Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Issa Kombo Omar, mbunge wa Wingwi, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naomba nisahihishe jina, naitwa Omar Issa Kombo ili kuondoa mchanganyiko kwenye jimbo, wananchi wa jimbo la Wingwi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Wingwi naomba swali langu namba 16 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kombo Issa Omar, mbunge wa Wingwi, kama ifuatavyo. JKT ilisitisha mafunzo ya vijana wa kujitolea kwa mwaka wa fedha 2020/21 kutokana na sababu zifuatazo. Moja, kutoa nafasi kwa JKT kutathmini mafunzo yaliyofanyika na kuandaa utaratibu wa kuwa na mitaala bora ya mafunzo ya vijana itakayowezesha vijana hao kujitegemea wanapomaliza mafunzo badala ya kutegemea kuajiriwa. Mbili, JKT kwa kushirikiana na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kufanya mawasiliano na taasisi zingine kama Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Tume ya Vyuo Vikuu na Baraza la Mitihani NECTA kuandaa utaratibu wa kuongeza muda wa mafunzo ya vijana wa mujibu wa sheria kuwa mwaka mmoja badala ya miezi mitatu ya sasa na kuchukua vijana wengi zaidi wanaomaliza kidato cha sita huku idadi ya vijana wa kujitolea ikipunguzwa. Tatu, ni kutoa fursa kwa JKT kukamilisha mpango wa kuwawezesha vijana kupata mitaji wanapohitimu mafunzo kwa kushirikisha taasisi nyingine ambazo ni Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Fedha na Mipango, Wizara ya Kazi na Vijana na TAMISEMI. Utekelezaji wa mkakati huu utasimamiwa na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, JKT itaendelea kutoa elimu kwa umma na kwa vijana wanaojiunga na JKT kujitolea kuelewa kwamba lengo la mafunzo ni kuwawezesha waweze kujitegemea badala ya mafunzo hayo badala ya kutegemea ajira.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini je, kwa vile tunafahamu kwamba vijana hawa wanaokwenda JKT takribani wengi wao ni kutoka katika familia maskini na wanatumia gharama kubwa mpaka kufika kwenye makambi. Je, serikali iko tayari kuweka utaratibu pindi inapotokea dosari kama hii kuwarejeshea gharama ambazo wanatumia kwa ajili ya safari hizo?
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Omar Issa Kombo kama ifuatavyo. Kama Mheshimiwa Spika tulivyosema kwamba lengo la kuwarudisha vijana ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaweka utaratibu mzuri. Nafikiri Mheshimiwa mbunge ukubaliana na mimi kwamba na kwa haraka utaratibu ukikamilika tutawahitaji tena vijana kwa sababu yako manufaa makubwa sana kwa mafunzo ambayo yanatoa kwa vijana, kwa sababu hawa vijana tunawaandaa, kuna mafunzo ambayo yanawasaidia pia kwenda kujitegemea. Niombe tu kwamba tutoe ushirikiano kwa serikali, tutoe ushirikiano kwa wizara kama wazazi, na kama unavyosema na tata tulivyowarudisha tulizingatia kuona kwamba vijana hawa wanarudi kwa kufuata utaratibu ambao tumeuweka. Tutaendelea kuona namna nzuri ya kuwasaidia vijana kupitia utaratibu ambao nilikuwa nimeutoa katika jibu langu la msingi.